Ibilisi lilianza utata huko. Kwani Ibilisi kaanza utata hapa duniani? Ibilisi kamwanzishia utata Mungu mwenyewe face to face. Mbona cheza na Ibilisi? Mungu anamwambia sujudia, anamwambia uniambii kitu, sisujudii. Usujudii? Kaambia mimi sisujudu. Haya, nini kimekuzuia kusujudia kile ambacho nimekiumba kwa uwezo wangu? Kimekuzuia nini? Na hapa kuna kuwaga na swali wasiokuwa sisi wale wengine wanatulizaga, wanasema unaona Mungu kamuonea Ibilisi. Wakati kawaambia malaika wamsujudie Adamu, Ibilisi kagoma kwa sababu yeye sio malaika, lakini yeye kamlani Ibilisi. Kwa nini? Wakati Ibilisi kajiona mimi sio malaika kuabudia, akusujudia. Mungu hakutaka kumuonea ile amri kama imuhusu, alimuuliza mama, na kimekuzuia nini? Antasjuda lima khalaqtu biadai, asili yake biadaini. Kuna vitu vimeondolewa shekhe hapo. Kwa nini? Kwa nini umekataa? Sasa Ibilisi kama hakupewa amri ilitosha kusema Mungu wewe uliwaambia malaika, mimi sio malaika, ingeisha. Akasema ana khairum minhu. Sikia ye Mungu. Alafu anatamba kwa taarifa yako mimi bora kuliko huyo. Anamtambia Mungu. Yule mtu hatari. Lakini alishindwa na Firauni. Unajua Ibilisi alimshukia Firauni. Firauni aliposema mimi Mungu, akamwambia mjomba, mimi nimekufuru, lakini sijafikia kujiita mimi Mungu, we kiboko. Yaani huyo Mungu ninayempinga mimi ndo wewe. Alimwambia we chuma. Sijawahi kuona mwanamume kama wewe Mungu. Unajua zamani ilikuwepo mtu kujiita Mungu nani? Kuna mtu mmoja yeye alijitangaza kuna mji fulani mi Mungu, akatokea akajitangaza mi Mungu, watu wakakusanyika, we Mungu we. We Mungu we. Mwenzio juzi hapa kajitangaza mtume hapa tumemuua. We tena leo Mungu? Akasema hamjakosea, sawa sawa mlivyomuua, kwa sababu mi Mungu sijamtuma mtume kama huyo mimi. Yaani bado anajihakikishia kwamba yeye Mungu kwa sababu hajamtuma huyo mtume. Kwa hiyo mjakosea kumuua huyo. Ni mtihani Sheikh.